Jamaa anaitwa Mark amepinda mbaya mbovu wazee. Interviewer mbwembwe nyingi akamwambia Mark, mimi ni mteja, niuzie hii peni tuone mzee. Mark akasema ah, unyama. Akasema kama unahitaji hii peni ni bora uinunue mzee, itakusaidia kuandikia. Ila kama hutaki peni pita kule dadadeki. Sipendi kumforce mtu kufanya kitu ambacho hapendi babake. Umenisoma mteja wa mchongo. Bosi mmoja akachapa meza, yani kudadeki. Yani nimeona watu maombi wengi miaka yote ile sijaiona mtu ambaye ni dish kama wewe mzee. Hapo akasema toka hapa unatupotezea muda babake. Bosi akasema hata kama upo vizuri sana kwenye hii kazi ila hatuajiri mtu ambaye anadharau na shit kama wewe fala. Kudadeki zako pita kule. Mark akawa amefurahi utadhani ndo ameambiwa kwamba amekubaliwa babake. Hicho ndo alichokuwa anakisubiri, unaambiwa jamaa amefurahi kwamba hajaajiriwa mazee. Afu likasema asanteni jamani mabosi, likali natembea unaambiwa watuma maombi wengine wakabaki midomo mwaa babake. Ile Mark anaondoka ma interview akawa anabwata tu dadadeki. Yaani huyo mjinga akiajiriwa hata kwenye choo cha kulipia ni teni mbwa. Ila bosi mdada ambaye ndo alikuwa ana approve kwamba huyu ameajiriwa au hajaajiriwa aliweka tiki babake. Ha, jamaa kana shangaa sasa umemwekaje tiki huyo mjinga? Dada akasema wewe huwezi ukajua wewe ni nani, ngoja kwanza ajiriwe ndo utaelewa babake. Baada ya interview siku kadhaa zikawa zimepita, kampuni kaa imeanza kutoa mafunzo kwa wale ambao walikuwa wamefaulu kwenye interview unaambiwa. Wote walikuwa wameshafika ila Mark peke yake ndo alikuwa bado hajatimba unaambiwa. Bosi akasema hamwezi mkaanza mafunzo wakati huyo mmoja bado hajafika, kwa mumsubirie babake. Mtu wa mafunzo akawa amemind kinoma kudadadeki. Yaani tangu kampuni ianzishwe haijawahi kutokea bosi anamsubiri mwajiriwa babake, aka mfanyakazi. Tena mpya yani. Ah, kudadadeki. Muda huo Mark alikuwa ndani ya Lamborghini aka Lambo Kalambo. Bonge moja la ndinga kudadadeki. Yupo kwenye parking za kampuni ndo anaingia babake. Sasa ile ameshuka mlinzi akawa amemwambia kwamba hiyo space ni special kwa ajili ya mkuu wa kampuni, yani kiufupi hamnaga gari yoyote ambayo inapaki hapo zaidi ya gari ya bosi mwenye kampuni huyo naambiwa. Mark akasema utamwambia atafute kwa kupaki, nimesema mtu mzima babake. Mlinzi akasema hai, yani unasemaje? Akawa amemfuata kutoka chini mpaka juu dadadadeki. Bosi alivyouliza mlinzi, mlinzi akawa ameeleza situation nzima jinsi ilivyokuwa kwamba mwamba amepaki Lambo Kalambo kule chini afu hataki.